Imefikia wakati naonekana si kiongozi. Matatizo yamekuwa mengi sana. Hebu jaribuni basi kuregeza. Kwa nini inakuwa hivi? Inapoelekea hili agano na huu mkataba tuliowekeana, nitakuja kuushindwa.
Mwenye mkuu, unatakiwa ufate mkataba unavyosema na makubaliano tuliyoingia sisi na wewe. Sikuja hapa kwa ajili ya kujadili huu upuuzi wako. Nadhani umenielewa.
Mimi nisimjue ndugu yangu, nisimjue mdogo yangu nilizaliwa naye. Ni Vanessa ndo yule yule, lakini nahisi sio yeye, jini lile la mtoni.
Sasa kaka, tutafanyaje sasa? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Da.
Mwenye mkuu, mbona unifuata mpaka huku? Kuna shida gani kwani?
Mwarabu, ile maiti uliyoichukua sio maiti ya mke wako. Naomba unipatie ile maiti haraka sana.
Unamaanisha nini?
Mwarabu, usitake kucheza na akili yangu. Naomba unipatie ile maiti haraka sana kabla damu yako haijatapakaa hapa kijijini.
Oh. Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, si ndio?
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Huna cha kunifanya. Na kama una uwezo nacho, fanya.
Oh. Mwarabu, hii ni pati gazeti. Naomba unipatie hiyo maiti kabla sijakuonyesha show.
Hivi mwenye mkuu, we ni nani kwanza? Na unataka nini? Kwa nini unapenda kusujudiwa wewe kama Mungu? Sasa nisikilize kwa makini. Nimekuja kwa mara nyingine. Ninachohitaji mtoto wangu. Na kama amekufa Basi hata maiti nipewe, ili mume wangu atakavyorudi aweze kuistiri.
Mama yangu, hivi kwa nini mnashindwa kunielewa? Nizungumze mara ngapi kama mimi siko na mtoto wako? Na kwa nini kila mtu anayepotea mimi ndo nakuwa kimbelembele? Ila sawa, naomba unipe siku ya leo, kesho uje kumchukua mwanao, maana kwangu nimeshakuwa bangusiro. Kila mtu anakuja kuniletea matatizo yake mimi. Pia naomba nikwambie, kwenye hili msinihukumu, kwa sababu sio kosa langu.
Liwe kosa lako lisiwe kosa lako, ninachohitaji mimi ni mwanangu, vinginevyo
Hili agano mbona limeshaanza kuwa gumu kwangu? Mbona huu mkataba umeshaanza kunielemea?
Kipenzi, mbona sikuelewi? Una shida gani? Una shida gani? Mbona tangu umefika huko tu umejinamia? Una mawazo, nini shida?
Mke wangu, akili yangu haiko sawa kabisa. Alafu ukizingatia mimi ndiye kaka niliyebaki. Naona kabisa dunia nzima inanielemea mimi. Kama unavyojua, nimempoteza mdogo wangu Vanessa. Na wadogo zangu ndo hawa hawa wawili. Lakini cha ajabu nilipofika mtoni nikamuona Vanessa. Ile mimi ni damu yangu. Hata kama mtaani watazungumza wanaoyajua wao, mimi ndo nina uchungu kama kaka. Nikasema hapana, hata kama mdogo wangu amefariki, lakini lazima nimwangalie, huyu ni mdogo wangu, namuona kabisa hivi. Nikamfuata Vanessa. Baada ya kumshika Vanessa, Vanessa alinipiga shoti hiyo. Yaani mpaka nikaogopa. Najiuliza, Vanessa ile shoti kaitoa wapi? Mbona sio hali ya kawaida? Haya maisha yanakuwaje? Kwa nini huku kijijini tunafanyana upumbavu wa design hii? Mke wangu, hii hali inanichanganya sana. Mpaka sijui cha kufanya. Yaani akili yangu imefloat kabisa. Matilio naona kabisa yamejaa. Sijui nafanya nini.
Nikwambie kitu lakini baby, punguza kuwaza. Baadaye nitakwambia kitu kizuri na kila kitu kitakuwa sawa.
Unamaanisha nini?
Wewe twende kwanza tukapumzike, alafu baadaye nitakwambia. Hata usijali.
Lakini hilo jambo linahusu familia yangu.
Eh, ndio twende. Twende bana.
Kinyanza,
Ndio.
nimeona nisilale nalo hili swala, na ndio maana nimeamua kuweka kikao cha dharura baina yangu mimi na wewe. Najua hufahamu kikao hichi kinahusu nini, lakini pia najua unafahamu kinahusu nini. Ujumbe ulionitumia kwa yule mtu umenifikia, ambaye ni mke wangu. Sasa basi, usipende kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu, kwa sababu huu ni mchezo na mchezo huu haukuhusu wewe. Ni Azam tu. Hii ni ligi ya Simba na Yanga.
Lakini mzee Kasisiko, hapo mimi kosa langu ni lipi? Nimefanya haya yote ni kutokana na hii hali inayoendelea hapa kijijini, na ndio maana nilizungumza na mwanamke mwenzangu nikategemea atakuja kukuambia kama alivyokuambia, kwa sababu wewe ni mtu mzima mwenzangu na pia ni mwanaume hapa kijijini, tunakutegemea. Sasa sijajua mwenzangu hili unalichukuliaje?
Liwe kosa lako lisiwe kosa lako, mimi hainihusu. Na ukiendelea kukaidi na kuwa mbishi ukabishana na mimi, itakugharimu. Lakini pia nakukaribisha katika huu mchezo, njoo tucheze. Kinyanza, akusumba akusumba ni haneye na kakuru kubushishi na kavimva mutwe. Karibu tucheze.
Mimi naona hawa wanataka kumshika sharubu babu. Hata hawa wanamuziki wa vizazi vya zamani hawa wanaimbaga, wanachezea sharubu za babu, kwa sababu ukikaa kimya wanakuchokonoa chokonoa uzungumze, alafu uje uonekane ni mbaya. Sijawahi kufikiria katika maisha yangu yote kama mimi nitakuja kupotelewa na familia yangu. Tena kitu ambacho kinanisikitisha sana, watu unacheka nao vizuri tu, lakini baadaye wanakuja wanakugeuka, wanafanya maamuzi wanaoyajua wao. Huu sio binadamu Cheusi. Tunaishi maisha haya mpaka lini? Yaani tuishi kwa kumnyenyekea mtu? Hii inawezekanaje? Basi kama haya mambo yameshindikana, tuambieni, itisheni kikao katika kijiji, jamani kuna moja, mbili, tatu, ili tuelewe tuishi vipi, tusikiuke masharti. Angalau kila kukicha asipotee, mara kapotea huyu, mara kapotea huyu, mara kafa huyu. Haya mambo yanachanganya Cheusi. Au wewe ndugu yangu, hili swala wewe unalionaje?
Ndugu yangu, maisha ambayo tunaishi katika kijiji hiki ni changamoto kubwa sana. Yaani vitu ambavyo unaweza kukutana navyo aisee ni mtihani. Mimi binafsi yangu nimekaa nimewaza, bora nihame, labda naweza nikanusuru maisha yangu, maana changamoto ninazokutana nazo kwenye kijiji hiki.
Mimi sitaki hata kuzungumza kwa sababu nitazungumza mengi nitaonekana mie mbaya. Lakini hayo maamuzi ambayo unataka kuyafanya wewe sio maamuzi sahihi. Kwa sababu tatizo linapotokea hautakiwi ulikimbie tatizo, bwana Cheusi. Tatizo inabidi ukabiliane nalo na wala sio kulikimbia. Wewe ita wazee, zungumza nao. Hata mimi jambo langu nikisema nizungumze hapa utasikitika sana, lakini yaliyonikuta mimi ni makubwa. Alafu mbaya zaidi nimepoteza ndugu yangu, damu yangu.
Si bora wewe kidogo umeona tu mazingira ya ovyo ovyo. Mimi mdogo wangu amepotea. Amepotea kabisa. Na mbaya zaidi mtu unaenda mpaka mtoni unamkuta mtu wakati watu washazika. Utajifikiriaje hata kama ungekuwa ni wewe? Acha bwana. Sisi tuendelee tu kupambana na haya maisha, lakini kuna siku sisi ni binadamu tuna nyongo, tutakuja kuchoka, na tukichoka tutaamua kufa na mtu, unakufa hata na Mwinyi tu.
Ndugu yangu Mahele, wazo ulonipa sio sahihi. Kusema tuwafate wazee tuongee nao kuhusu hili swala, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kumbuka hao wazee wenyewe wao ndo wameshiriki kwenye hili swala mpaka sisi leo hii tunapata tabu.
Sasa sisi kama nguvu kazi ya taifa, manake ndio vijana ambao tunategemewa hapa kijijini. Unafikiri ni maamuzi gani ambayo tutayafanya, alafu yale maamuzi yatakuja kuleta faida kwa wanakijiji, ili kusudi tuwe dhamana, kwa sababu wazee ndo wanga, lakini kuna wajawazito wanatutegemea sisi kama vijana. Kuna wazee wenyewe wale ambao hawajui chochote wanatutegemea sisi kama vijana, nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunapokaa kimya na kuendelea kukubaliana na ujinga, tunazidi kupoteza. Una wazo gani ambalo unaweza ukalizungumza wewe likaniingia katika akili yangu, alafu mimi kama ndugu yako nikalifanyia kazi? Kwa sababu mimi siogopi kuzungumza nao kweli. Mimi uzuri na wachana live, hata kama wakikasirika, lakini nishaongea ukweli.
Mimi nachokiona ndugu yangu hapa, tudili na Mwinyi Mkuu, maana yeye ndo chanzo cha matatizo yote. Ikiwezekana kama tukifa tufe wote na huyo mzee. Ili
Sasa wewe umenipa wazo. Wewe umenipa wazo ambalo mimi ngoja nikalifikirie vizuri katika akili yangu, alafu maamuzi ambayo nitakuja nayo kwako mimi nafikiri hayawezi kuwa mabaya. Au unaonaje bwana Cheusi?
sawa, nenda kafikiria, ila ili swala inabidi tuwe serious. Tukilipuka na ule mzee mmoja, najua hata kama tukifa wengine watasalimika.
Utaanza naye wewe mzee. Freshi.
Kasisiko, lawama zimekuwa kubwa sana dhidi yangu juu ya haya yanayoendelea hapa kijijini. Imefikia wakati naonekana si kiongozi. Matatizo yamekuwa mengi sana. Hebu jaribuni basi kuregeza. Kwa nini inakuwa hivi? Inapoelekea hili agano na huu mkataba tuliowekeana, nitakuja kuushindwa.
Mwinyi Mkuu, unatakiwa ufate mkataba unavyosema na makubaliano tuliyoingia sisi na wewe. Sikuja hapa kwa ajili ya kujadili huu upuuzi wako. Nadhani umenielewa.
Sawa unavyosema, lakini hata nyinyi mpo nje ya mkataba unavyosema, na hili joo mlilonivesha sio saizi yangu. Itafikia wakati nitashindwa. Jaribuni basi kulegeza. Kwa nini inakuwa hivi?
Nakusihi na narudia tena, fata makubaliano tuliyopeana na si vinginevyo. Tambua hicho unachotaka kukifanya, unaharibu maisha ya watu. Na kingine, nakuasa, fata kile ambacho unatakiwa kufata. Ukifanya hivi ambavyo unataka kufanya, itakugharimu maisha yako.